Siwapendi wasichana wa Kikenya, hawajui kujiosha vizuri, na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania.
Kenyan girls inafaa nataka wa Kenyan wakuige.
Wakenya wasichana, kwanza mimi siwapendi wasichana wa Kikenya,
Eh, eh. Umesema wasichana wa Kenya hawajui kujiosha vizuri.
yeah. Na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania.
Heshimu wa Kenya venye unaheshimu mafi kutoka kwa hiyo matako yako ya plastic. Nataka niongeleshe mjinga mwingine kutoka kule Tanzania. Anaitwa nani? Sasuri ama anaitwa nani?
Hatujui, wewe ndio unajua.
Yule mwanamke alikuwa kwa Obinna. Kitu ya kwanza mimi nataka niambie huyo malaya, heshimu wasichana wetu wa Kenya. Hiyo ndio rules number one. Rules, huwezi kuja hapa Kenya, umekuja kwa show ya Obinna alafu nadharau Kenya hapa kwa Obinna. Walai wewe, hiyo interview ningekuwa nafuatilia ungetoka hapo kwa Obinna. Namba 2, uko na matako ya plastic. Wacha. Namba 3, umejipaka, hauna sura, malaya wewe. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu mafi kutoka kwa hiyo matako yako ya plastic. Heshimu wa Kenya. Heshimu wa Kenya. Heshimu wa Kenya. Ati wasichana wa Kenya wajui kuoga. Wewe unajua kuoga kumpafu wewe? Unajua kuoga matako kubwa kama drum? Heshimu wa Kenya kama mafi ikitoka kwa matako yako. Nimekuambia. Heshimu wa Kenya kama ukikojoa masusu yezu rudi. Wa Kenya ni wasichana wasafi. Wewe, heshimu wa Kenya. Hata hujui kizungu. Kenya, you are sister, I'm learned person. Wacha kuchukua Kenya kama watu wajinga wewe, wewe malaya. And Mr. Speaker, nikisummarize, hii Tanzania iko na upuzi sana. Unaona hii Tanzania? Hii Tanzania na huyu mama yao, huyu mama mwenye alinyang'anya mtu mwanaume, Suluhu Hassan. Wewe Suluhu Hassan na hiyo timu yako, wewe. Haki ya Mungu nyinyi nitakuja kuwatoa kutu. I'm coming to the Tanzania. When I'm coming to the Tanzania, I'm coming to do this, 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 this. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Hizi ni mashida tu.
Mr. Speaker, wacha nitoe shida. Mr. Speaker, hapa tukipiga debate, man. Members anasema hapa na amekauka macho. Yeah? Macho imekauka ni kama doli ya mtoto. Anasema ya kwamba Mr. Sifuna alihitaji 300 million. Mr.
But
Speaker, nataka ni inform members tuache kuongea mambo yenye hatujui.
Nuru, no, yes. Nuru, the information ya member anaongelea ni information yenye ilitoka kwa watu wa one term. Huyu mama mwenye alienda juzi jana alikuwa na fight nini? Orwoba.
Huyo Roba.
Ndiye alisema ya kwamba Sifuna aliitisha 300.
300.
Sifuna ndiye alisema.
Mr. Speaker,
Sikiza, huyu mama ndiye alisema ya kwamba Sifuna aliitisha, na huyu mama ni
mimi sikuona yule mama akiongea.
huyu mama ndiye alisema mambo ya 300 nini?
But Mr. Speaker, to
Huyo mama ndiye alisema Sifuna aliitisha na kona wivu na nini.
debate na watu machua waweke hapo wakidebate.
Anaongelea Nuru.
Huyu hana ID, huyu hana ID.
Haina shida.
Wewe uko
Haina shida.
Atoa ID yangu nitoe
Unajua, unaona mimi chenye ndasema na nitasimama na msimamo wangu.
unajua Nuru.
Unajua Nuru ingekuwa alienda shule angeweza kuongea. Kwa hivyo acha tuseme hivi.
Atoa ID.
Mimi siwezi bishana na mtu kama Nuru.
Ama hesabu namba za ID nimpatie 1,000.
Ile kitu yenye iko, unajua Nuru anakulanga kwa mfuko ya Sifuna na ndio kwa maana anakuja kutetea hapa Sifuna.
Ana atoe wapi?
Kwanza mtu corrupt mkubwa sana hapa ni Nuru. Nuru yeye ameenda amekula mpaka za Sudi, anakuja anatukana.
Ana ID.
Ameenda huyu mbaya sana.
Ona we bwana, we ona kama ni we kama Nuru na nani, kama mko na shida zenu muende kule.
Wewe ongea kitu yenye unaongea utoke hapo. Ana ID.
We muende kule kando.
So ile kitu acha mimi niendelee. Corruption iko katika nchi yetu. Corruption iko katika nchi. Na ndio unaona hawa wabunge hawa. Wakati Ruto amekuja akatoa makucha, akasema corruption iko. Umeona vile wameanza? Umeona wabunge wameanza? Maana wabunge wanatumia CDF ndio wanatumia kutukandamiza hapa hivi. Na ndio kwa maana unaona Ruto akakuja akasema kuna corruption. Na Ruto akisema yeye si mjinga. Ruto amekuwa mbunge miaka 15. Anajua chenye kinaendelea. Si ati Ruto ati yeye amefikiria Kwa usingizi tu na akaanza kusema, anajua na akajua ni wagani kina nani amelenga. So kwa hivyo wale ambayo wana support corruption ndio unakuja unapata wanaongea wakidefend wengine. Sifuna ni corrupt. Alikuwa anaitisha milioni 300. Yeye ni corrupt. Kwani tutamficha? Na wengineo. Hata hiyo group yenye imekutana na Sifuna wote ni corrupt. We know them. Kwa hivyo hakuna kitu mtakuja kutuambia hapa. They are corrupt.
Uruba ndiye alisema ya kwamba Sifuna aliitisha 300.
Huyo Roba.
Sifuna ndiye alisema.
Mr. Speaker,
Sikiza, huyo mama ndiye alisema ya kwamba Sifuna aliitisha, na huyo
mimi sikuona yule mama akiongea.
mama ndiye alisema mambo ya 300 nini.
But Mr. Speaker, to
Huyo mama ndiye alisema Sifuna aliitisha na kona wivu na nini.
debate na watu mature waweke hapo kidebate.
Anaongelea Nuru.
Huyu hana ID, huyu hana ID.
Haina shida.
Wewe uko.
Haina shida.
Atoa ID yangu nitoe
Unajua,
Ah,
yangu.
unaona mimi chenye nitasema na nitasimama na msimamo wangu.
unajua Nuru.
Unajua Nuru ingekuwa alienda shule angeweza kuongea. Kwa hivyo acha tuseme hivi.
Atoa ID.
Mimi siwezi bishana na mtu kama Nuru.
Hiyo bado si Ama ahesabu namba za ID nimpatie 1,000.
Ile kitu yenye iko, unajua Nuru anakulanga kwa mfuko ya Sifuna na ndio kwa maana anakuja kutetea hapa Sifuna.
Ana atoe wapi?
Kwanza mtu corrupt mkubwa sana hapa ni Nuru. Nuru yeye ameenda amekula mpaka za Sudi, anakuja anatukana.
Ana ID.
Ameenda huyu mbaya sana.
Ona we bwana, wewe ona kama ni we kama Nuru na nani, kama mko na shida zenu muende kule kando.
Wewe ongea kitu yenye unaongea utoke hapo. Ana ID.
Ah, we muende kule kando.
So ile kitu acha mimi niendelee. Corruption iko katika nchi yetu. Corruption iko katika nchi. Na ndio unaona hawa wabunge hawa, wakati Ruto amekuja akatoa makucha, akasema corruption iko. Umeona vile wameanza? Umeona wabunge wameanza? Maana wabunge wanatumia CDF ndio wanatumia kutukandamiza hapa hivi. Na ndio kwa maana unaona Ruto akakuja akasema kuna corruption. Na Ruto akisema yeye si mjinga. Ruto amekuwa mbunge miaka 15. Anajua chenye kinaendelea. Si ati Ruto ati yeye amefikiria kwa usingizi tu na akaanza kusema, anajua na akajua ni wagani kina nani amelenga. So kwa hivyo wale ambayo wana support corruption ndio unakuja unapata wanaongea wakidefend wengine. Sifuna ni corrupt. Alikuwa anaitisha milioni 300. Yeye ni corrupt. Kwani tutamficha? Na wengineo. Hata hiyo group yenye imekutana na Sifuna wote ni corrupt. We know them. Kwa hivyo hakuna kitu mtakuja kutuambia hapa. They are corrupt. Amefikiria kwa usingizi tu na akaanza kusema, anajua na akajua ni wagani kina nani amelenga. So kwa hivyo wale ambayo wana support corruption ndio unakuja unapata wanaongea wakidefend wengine. Sifuna ni corrupt. Alikuwa anaitisha milioni 300. Yeye ni corrupt. Kwani tutamficha? Na wengineo. Hata hiyo group yenye imekutana na Sifuna wote ni corrupt. We know them. Kwa hivyo hakuna kitu mtakuja kutuambia hapa. They are corrupt.